Kwamba chanzo cha moto ilitokana na cheche ambayo ilisababishwa na nyaya za umeme kwa mpangaji.
Ndiyo, ndiyo. Mpangaji ambaye ndio alikuja kutoa taarifa.
Aha.
Maana ndio alikuwa ameshuhudia ile tatizo ile.
Ndio, ndio.
Ndiyo.
Yeye mpangaji ama pamoja na wapangaji wengine, baada ya kuwa kumetokewa tukio hilo la moto, wameelekea wapi?
Ndiyo. Kwa kweli baada ya hili tukio,
Ndio.
unajua sana ile taharuki, maana ni kwamba hata wapangaji nao
Mm. Je, mnawasiliana pengine?
kwa kweli misisemi tunawasiliana na lazima ni ndio maana nasema jamani tuishi vizuri.
Mm. Mm, ndio, ndio, ndio.
Umeona eh? Hao mabwana kwa kweli bila kuficha,
Ndio.
kwanza nitoa tu shukrani nyingi kwa ushirikiano wao, na vile vile kwa janga hili ambalo lililotupita na ili hapa nalo vile vile
Mm. Ndio. Mm.
walijaribu na wenyewe bwana kuzungumza, bwana sasa hili swala limeshakuwa hivi, wacha sisi jamani, nyinyi mrudi tu hapa, hapa ni nyumbani na kwenu ni kwenu.
Ndio. Mm.
Umeona bwana eh?
Ndio, ndio.
Japokuwa ndio mmepata hifadhi, lakini sasa sisi tunaomba jamani tuwaachie hivi vyumba kwa roho hii, kwa roho moja.
Kwa roho moja. Ndio.
Umeona bwana eh? Mjistiri hapa, sisi wacheni jamani, tuna ndugu hapa na sisi tukajihifadhi kule, na tunahakika kabisa huku hakuna tatizo la aina yoyote.
Aha. Kwa hiyo wapangaji wamerudi hapa.
Kwa roho wametoka, unaona eh.
Ah, sawa.
Kwa hiyo sasa tumeona yani nayo vile vile ni msaada mkubwa, unaona bwana.
Sawa sawa.
Tulijaribu kuwasihi lakini kwa sababu bwana hapana, hili ni kubwa zaidi.
Mm. Ndio, ndio.
Sasa jaribu tu tuacheni sisi jamani, tunasema tunaenda kujihifadhi na nyinyi mrudi, tunachoomba mrudi pale nyumbani, mwe pale nyumbani.
Ndio. Na wamerudi.
Mrudi nyumbani
Mhm. Basi ni jambo.
kwa roho safi kabisa yani, kabisa kabisa yani, bila tatizo lolote.
Ndio.